Alafu hivi ulijuaje kama yeye ndo ameiba zile hela? Maana kwa jinsi ambavyo anajifanya mtakatifu, wala hata huwezi kumdhania kama yeye ndo anaweza kama amezichukua.
Kaka. Nakuomba mara moja.
Hamna shida, nenda tu kamsikilize.
Vipi?
Kuna hii karatasi nimekuta hapo chini, sijui ya kwako.
Hey.
Sio kila kitu unatakiwa uweke wazi. Kuna vitu vingine unatakiwa uvifanye siri.
Ndio ni la kwangu, asante. Sasa unaweza kaenda. Hivi tulifikia wapi vile?
Umesahau jamani. Ulikuwa unataka unielezee kuhusu Nilati. Ilikuwaje mpaka ukafahamu kuwa yeye ndo ameiba hizo pesa?
Nilikuwa tu nimeanza kumwisi tangu nipo kazini. Kwa hiyo kipindi kile ambacho sina kazi nikawa namfuatilia sana. Kwa hiyo ndo nikaweza kujua ukweli kuwa yeye ndo amehusika na lile jambo. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Oh, hongera sana. Na unafaa kabisa kuwa mpelelezi. Maana sio kwa uchunguzi huo. Hongera lakini.
Samahani blaza, kuna kitu ulikuwa unatafuta?
Ndiyo mdogo wangu, nimedondosha laini. Afu ni laini muhimu sana.
Ah, wewe sasa mishobo. Kazi kushubukia vitu visivyokuhusu. Yaani mimi unaniuzi mambo yako wewe. Hem basi shobo basi tuondoke shule.
Hamna, lakini wewe umepoteza laini yake, tunatakiwa tumsaidie.
Mdogo wangu, hapo wahi tu shuleni. Mimi nitafuta mimi mwenyewe hii laini.
Hii hapa blaza.
Asante sana mdogo wangu.
Ah, kweli blaza, mimi naondoka.
Asubiri mdogo wangu. Hii shika nenda katumie shuleni.
Ah, haina haja blaza.
Hamna, chukua mdogo wangu, katumie tu shuleni.
Ila mimi nikusaidia tu.
Ashika ni kwa ajili yako mdogo wangu.
Wewe chokola, leta hela.
Lakini yule kaka alinipa mimi.
Nimekwambia bila kubishana mimi. Leta hela. Mtoto mdogo wake nepi. Kwanza mtoto akai na hela. Wewe kwa nini unataka kukaa na hela? Sasa mtoto wake nepi.
Mtoto wake nepi.
Sawa sawa je. Kumbe una akili hivyo hivyo mdogo wangu.
Odo. Hakuna njia nyingine ya kutumia mwanangu kabaki na hii siri. Kuliko kuwa kama mtoto. Maana mimi naona hii njia uliyotumia inamtesa sana mwanangu. Maana yule ni mtu mzima. Ona sasa, amekuwa kama mtoto.
Jo, unatakiwa utambue siri aliyogundua mwanao.
Ni siri kubwa sana. Ni jambo ambalo limebeba hatima ya watu wengi pia. Na kama unavyomjua mwanao, hana kifua na hana uwezo wa kubeba jambo, na ni lazima atangaze. Kwa hiyo hii njia niliyotumia ndio njia nzuri itamfanya akae na hii siri, kwa sababu yeye atakuwa salama na Kasongo pia atakuwa salama. Kwa hiyo ukitaka nitumie njia nyingine kumnyamazisha, itakuwa ni hatari zaidi na mwanao hatakuwa salama. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wao wote, ni vizuri mwanao abaki katika hali hii, ili yeye awe salama na mtoto Kasongo awe salama pia, kwa sababu mpaka sasa ukiachilia sisi, mwanao pekee ndio anayejua Kasongo ni nani. Hivyo vumilia tu kumuona mwanao katika hali hiyo, japo unajua ni ngumu kwako kama mzazi, lakini hakuna namna, itabidi iwe hivyo ili tuendelee kuitunza hii siri mpaka muda sahihi utakapofika.
Sawa, nimekuelewa.
Mchuchu, vipi kuhusu swala lako ile la kuweka ukaribu na Abdu? Umefanikiwa kujua kitu chochote?
Sijafanikiwa kujua chochote. Maana yeye amesema alikuwa anamchunguza Nuru toka yupo kazini, na alipofukuzwa kazi ndo alipata muda mzuri wa kumchunguza na kufanikiwa kujua hayo yote.
Hapana, sidhani kama kutakuwa kuna ukweli katika hilo. Kwa sababu kama ingekuwa ni kweli anatufuatilia, angekuwa anajua kila kitu kuhusu wewe. Lakini mpaka leo hajui kuhusu wewe. Hiyo inaonyesha dhahiri kabisa sio yeye anaweza zipata hizi taarifa. Labda kutakuwa kuna mtu anampa hizi taarifa.
Hasa huyo mtu atakuwa ni nani? Maana hata kama ni mpelelezi hawezi kugundua vitu ambavyo tunajadili kwa siri kiasi hiki. Na kama haitoshi, amewezaje kujua password za Nurhat? Kiukweli mimi hili swala bado linanichanganya sana. Oh, yes. Kuna kitu nimekumbuka. Kuna dogo mmoja chokoraa hivi. Endapo kama tutampata, basi tutapata majibu ya maswali yote tunayojiuliza.
Chokoraa? Sasa chokoraa anahusika vipi na ile ambayo tunaliongea hapa?
Kitu msichokijua kuhusu huyu chokoraa ni mtu mwenye maono. Ni mtu ambaye anaweza kujua au kuona tukio kabla halijatokea au ambalo limeshatokea.
Nilikuwa nakuomba hii njia unataka kupita, ni bora usipite, maana nimeonyeshwa kuna watu watakuibia vitu vyako.
Umeoneshwa? We nabii au nani? Ni kweli. Hata mimi namfahamu huyo mtoto. Nimemkumbuka. Kuna siku nilikutana naye barabarani, akaniambia kwamba nitaibiwa, lakini nilipuuza. Na kweli niliibiwa.
Basi kama ni kweli, huyo mtoto atatufaa. Ni hazina kwetu.
Habari zenu mabwana.
Safi.
Samanini. Kuna dogo mmoja hivi chokora namtafuta, alikuwa anaishi kwenye ile jumba. Sasa na siku kadhaa hivi simuoni na nina shida naye kweli. Sijui umemwona?
Ah. Wewe unamwongelea yule dogo anaivaga makoti anaokota okota makopo.
Yes, huyo huyo.
Kwani unamtaka wa nini brother mtoto? Maana nikikuangalia kwa muonekano wako na ule mtoto ni vitu viwili tofauti. Isije ikawa nataka kwenda kumtoa figo.
Hapana. Sina nia hiyo kabisa. Alafu mimi ni mtu mwema sana. Namtafuta yule mtoto, ninahitaji kumsaidia na sio vinginevyo. Kwa hiyo msinielewe vibaya mabwana.
Ah, sema hata hivyo tuna muda mrefu sana hatujamuona. Sasa sijui kama atakuwa amehamia mjumba mwingine huko.
Sasa naombeni mnisaidie kumtafuta huyo dogo. Endapo kama mtampata na mtamleta kwangu, nitawalipa.
Utatulipa?
Ndiyo, nitawalipa.
Lakini brother, ni kweli unataka kumsaidia huyo mtoto? Maana isije ikawa tunashiriki kuna uhalifu ujue.
Hapana, mimi sina uhalifu wowote ule, ila tu ninachokihitaji nihitaji kumsaidia yule mtoto, kwani hata hivyo mimi sijabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo nataka nimwadapti awe mtoto wangu moja kwa moja. Anyway, hapa ni business card yangu na kuna kiasi kidogo hichi cha pesa mtakunywa hata soda. Sasa basi, endapo kama mtampata, tafadhalini sana naombeni mnipigie simu. Nitawapa kiasi kikubwa sana cha pesa endapo kama mtamletea huyo mtoto.
Hilo halina shida bosi. Maana sisi wenyewe ni watu wa kazi. Na kwa kuwa hatuna kazi na wewe umetupatia kazi, acha tuifanye kazi. Hayo mengine ya kumpata mtoto sijui kumtoa figo au si hayatuhusu. Sisi tunafanya kwa maslahi yetu binafsi.
Poa, tuwasiliane.
Sawa mkuu.
Chingi. Hivi una uhakika kama ule mshikaji sio mtu mbaya?
Ah, wasiwasi wako tu. Anaonekana kabisa ni ostazi kabisa yule. Uchebe mkubwa nini? Swala tano yule. Yaani hawa ni matajiri wale ambao hawana watoto ila pesa wanazo. Kwa hiyo sasa wanachokuwa wanafanya ni kuwatafuta watoto, wanawachukua na kuwafanya kama watoto wao. Hili limeisha.
Na kama nilivyokuambia mamtu, nipo single, sina mpenzi na nimeokoka pia, nampenda Yesu na naswali swala tano pia.
Yaani umeokoka na unaswali swala tano.
Mamtu, hiyo ndio inaitwa mix by yes.
Kweli hiyo ni mix by Yash.
Kwa hiyo tunafanyaje mamtu? Nimetokea kukuelewa. Kwa hapo unavyoniona mwenzako, sili silali kwa ajili yako mpenzi. Yaani mwisho jana tu nimekosa usingizi.
He, we kaka, mbona muongo hivyo jamani? Yaani ndo kwanza tumeonana leo, unaniambia uli ulali kwa ajili yangu.
Kweli vile, kwa nini nikongopee mtoto mzuri kama wewe? Kwa hapo unavyoniona, Roho Mtakatifu ananiambia nikutumie 500,000 bila sababu.
Ila unaonekana uko vizuri na unajali. Lakini mbona unaonekana kama ni mume wa mtu wewe?
Mme wa mtu, mwanamke nimtolee wapi mimi mtoto mbichi kama mimi? Sina mke mimi.
Baba, tule nyumbani bwana, mama anakuita.
Yule sio kwamba anakuita wewe.
Achana naye, atakuwa chizi wewe. Hivyo unavyoniangalia mimi naweza nikawa na mtoto kama yule ana kitambi?
We baba, tule nyumbani bwana, mama anakuita.
We mpumbavu. Afu wewe unaniharibia sana mipango yangu. Mi baba yako? Mimi naweza nikawa na mtoto mtu mzima kama wewe? Mtu umemaliza shule ya Rais Mkapa, afu mimi wakuja kuniita babako. Mwandaze mwa. Mkokotema. Mkutandike hapa hapa. Takufolomoa. Kwanza mafala wenzao na wajinga wenzao huko huko. Kubabako wewe. Shazi.
Mimi naona tu mnanichanganya. Bora niondoke zangu.
Mamtu. Mamtu. My dear.
We baba, achana naye bwana, kashaondoka, twende nyumbani.
Wewe kubabako wewe ndio umeniharibia. Subiri nikupige mawe.
Au mimi ndo yule mjinga aliyokataga shule chekechea, ana nimekosa hoja kujitetea, inanikunja na nipindapinda dunia. Mbalamadi,
Naam.
hem njooni hapa. Tofauti na mama alivyonilea. Mimi natoka. Na kwa sasa hivi kupika tumeshachelewa. Kwa hiyo nadhani tufanye hivi. Shika. Utanunua chipsi na mshikaki mmoja. Na Kasongo hivyo hivyo, mnunulie chipsi na mshikaki mmoja. Na hakikisheni mnakula kwa wakati, msichelewe kula, sawa?
Sawa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa mimi natoka. Hakikisheni huko nyumba mnaishi kwa amani. Sitaki kusikia mmegombana wala mmepishana kauli. Kasongo, huyu ni kaka yako. Hivyo nikiwa sipo nataka umheshimu na umtii. Na wewe Mbalamadi, huyu ni mdogo wako. Naomba nikiwa sipo umlinde. Sitaki kusikia mmegombana, sawa?
Sawa.
Sawa, baadaye.
Nisikize vizuri wa chokola. Wewe stahili kula chips. Maana tumbo lako shaanza kula matakataka huko majalalani. Kwa hiyo sije kununulia chips ukalisha bure. Nakupenda mdogo wangu. Kwa kukusaidia. Shika. Hiyo 500 utanunua mandazi na vijusi vile vidogo vidogo vya 200. Hivyo ndio vitu vinavyostahili kula wewe chokola, sio kula chips.
Lakini kaka alisema tununue chips na mshikaki mmoja na ukasema umemuelewa. Sasa mbona ameondoka umebadilika?
Wewe nilikwambia nini wewe? Chochote nitakachokisema si amri. Sasa mbona unanipinga? Nimekupa hiyo 500, nimekuonea huruma, kanunue mandazi na vijusi vya 200. Uanza kunibishabishia, nitachukua la yote hiyo. Umenielewa chokola? Au mpaka nichukue 500 yenyewe? Mbona upo kimya sasa? Nitaka useme tu fyako uone naichukua 500. Yaani sijui upoje. Mimi nimekutendea wema, nimekupa 500. Unaanza kuleta kamdomo. Yaani sijui upoje. Mama kila siku nakwambiaga, ipo siku nitakuchukua kwenye kiroba nikutupe kama paka. Sasa ule wako baba arudi useme sijakununulia chips. Yaani akirudi mwambie nimekununulia chips na mishikaki na nimekuongezea vitu vingine. Sawa? Hii unanitikia kwa kichwa wakati mimi naongea na mdomo? Wewe mdomo una eh?
Samahani, vipi? Naweza kujumuika na wewe hapa?
Sawa, karibu.
Vipi? Mbona umekaa hapa peke yako wakati ni muda wa mapumziko? Hauendi nje kurefresh akili kidogo?
Hapana, hapa hapa pananitosha. Kwa sababu hata hivyo mimi sio mtu wa kujichanganya sana na watu. Mara nyingi napenda nikipata muda nitulie peke yangu kama hivi, ili niweze kuchanganua mwenyewe baadhi ya mambo.
Oh. Vizuri sana. Hata hivyo uko mbali sana na mimi. Maana hata mimi mwenyewe wala hata sipendi kujichanganya na watu. Napenda nikipata muda pia nikae peke yangu. Kwa hiyo ni kama tunaendana hivi. Alafu vipi kuhusu relation status yako? Yaani namaanisha upo kwenye mahusiano au upo single?
Kwa nini umeniuliza hilo?
Basi tu.
Yaani natamani tu kujua kama upo single au upo kwenye mahusiano.
Nipo single.
Upo single? Hapana bwana, sitaki kuamini. Yaani mkaka mzuri na smart kama huo, eti uniambie upo single? Hapana bwana, mimi nakataa.
Kuna vitu nilivipitia kwenye mahusiano yangu yaliyopita na ni vitu ambavyo vilinichanganya sana kisaikolojia, na ndio maana nikaamua nitulie kwanza.
Yaani kuna watu wanajua kuzichezea bahati. Yaani kuna mtu anajaribu kukuumiza mkaka mzuri na mpole kama wewe. Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Yaani kuna watu wanatafuta hizi bahati na hawazipati. Alafu unakuta eti kuna mtu anaipata hiyo bahati na anaichezea. Kweli mwenye kucha hapewi upele.
Hapana, ila siku zote watu huwa wanathamini sana kile kitu ambacho hawajakipata, lakini wakishakipata wanakizoea na kukiona cha kawaida tu. Na hiyo ndo sababu inanifanya mimi sipendi sana kukaribisha watu kwenye maisha yangu, kwa sababu najua baada ya kunizoea watanichukulia kawaida tu, na ndio maana napenda sana kujiwekea mipaka ili tuendelee kuheshimiana. Hata hivyo muda wa break umeisha. Kwa heri.
Sijui linajikuta nani lenyewe.
Mwenzangu yuko wapi? Muda wote mimi nakutafuta.
Mke wangu nilikuwepo kijiweni huko nacheza draft.
Muongo. Alikuwa pale anaongea na mdada.
Yaani mimi nakutafuta, kumbe unaongea na wadada huko, si ndio?
Hapana mke wangu bwana, huyu mwanao atugombanisha. Mimi nilikuwa kijiweni nacheza draft.
Sasa mbona nikonyeza? Jicho linakuuma au?
Aha. Kumbe kwa unaongea na wanawake, alafu unamkonyeza mwanangu, si ndio?
Wanawake gani jamani, wakati mimi nilikuwa kijiweni nacheza draft? Na tena nilikuwa nacheza draft kijiweni na mzee Juma. Hasa huyu mwanao utaila wake wazee na wanawake atajua yeye mwenyewe.
Ushaanza kumtoa mwanangu akili. Sitaki, tutagombana, sawa?
Hasa mwanao na mwana mzima. Mwanao si zombi? Wewe zombi. Haujui? Yaani mwanao ni zombi na hajui kweli.
Sitaki. Sitaki. Sitaki.
Umeona sasa? Huu ndio uzombi ninaokuambia. Maana mtu mzima mwenye akili zake hawezi akafanya ujinga kama huu. Yaani mtu na kitambi chake analia na kugaragara chini. Si matumizi mabaya ya kitambi. Na kwa mfano hiki kitambi chake angekuwa dalali angepiga hela. Basi tufanye tu udalali ni kazi ngumu. Na hiki kitambi chake angekuwa tapeli angepiga hela. Lakini huyu kitambi chake anatumia kugaragara chini kama nyoka.
Hapo sitaki kumuita mwanangu chizi. Sipendi, sawa?
Asa una mwana mzima, si chizi
Alafu wewe nikija hapo.
huku uchije utaacha ndala.
Si upoje wewe, angalie kwanza. Nyamaza mwanangu. Hiyo ni kwanza. Si upoje wewe? Baba gani wewe?
Oh, mdogo wangu samahani kidogo. Mambo vipi?
Fresh.
Mdogo wangu bwana, sisi hapa tunataka tuulize. Kuna mdogo fulani hivi wa makamo tunamtafuta. Huwaga anavaa makoti hivi.
Anabebaga na roba hivi.
Yeah. Vipi, hujawahi kumuona maeneo haya?
Sijai kumuona.
Wewe sio mwenyeji huko?
Mimi ni mwenyeji lakini udogo mnamuongelea sijai kumuona.
Poa mdogo wangu.
Ah, fresh.
Sasa changamoto.
Kivumbi leo.
Mimi nachoka baba yenu kula mimi mwandao. Hebu twende hivi tukamwangalie.
Sawa.
Madogo inakuwaje?
Kama kaa shikamoni.
Kama
Baba.
Marahaba. Wadogo zangu, samahani kidogo. Sisi kuna mtu tunamtafuta. Ni dogo fulani hivi wa makamo yenu. Huwaga anavaa koti hivi na
Sometime wanabebaga na roba hivi.
yeah. Sijui mshai kutuonea maeneo haya.
Huyo dogo tunamjua sana kutakataga makopo hivi na anavaa na koti.
Ewa. Sahihi.
Si wenyewe hatujamuona hapa kwa muda mrefu.
alafu alikuwa anakaa kuna jumba bovu hapo chini hapo.
Ndio huyo huyo.
Hajamuona muda sana.
Si hamjamuona kitambo kwa ni hamjafika hilo eneo la mjumba au?
Yaani nyinyi ndio mmetukumbusha kuhusu dogo. Yaani sasa tushamsahau kitambo sana.
No. Sawa. Oh, fresh basi wadogo zangu.
Basi haina noma, sawa?
Sasa kweli bwana wajomba, hamna tajiri wa maji hapo.
Nilikwambia mwanangu usivae koti la suti.
Sina bwagaje sasa.
Wewe wabwage tu.
Sasa wadogo zangu, hapa mimi nilipo nina hela kubwa sana. Na huu mtaa wenu ukiuangalia huu hauna hata maduka. Hii si ndo maskani yenu? Basi sawa, ngoja niende hivi nikirudi nitawazingatia. Sawa?
Haina shida.
Haina noma eh?
Bila kuchoka.
Nyama.
Oh, mdogo wangu samahani kidogo.